Karibu Tabora, karibu Toronto.
Bi Alois Fubu ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Igunga, anasema katika vyanzo vya mapato ya ndani itaongezeka kutoka shilingi bilioni 3.8 hadi shilingi bilioni 4.4, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Igunga Mafunda Mtemanya akitaka bajeti hiyo izingatiwe.
Halmashauri inakisia kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 464 739 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 16 ikilinganishwa na makisio ya mwaka 2022 2023 ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 849 na 894.
Tunasisitiza sasa kwamba haya mambo yote tuliyapitisha yatekelezwe sasa kwa muda mwafaka, sio kwamba kitu kimepitishwa baadaye sasa utekelezaji wake mtu anaenda kufanya kazi mpaka miaka mpaka na muda wake ukapita.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hii Elias Sambo anasisitiza watendaji watakaoshindwa kuwajibika watashughulikiwa.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri viongozi tutaenda kuwasimamia wakusanyaji wote ili waweze kukatia risiti hizo fedha wanazozikusanya kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato, na kwa yeyote ambaye tutampata hajakatia risiti hayo makusanyo yetu, maanake hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Sisi nia na malengo tunataka tufikie 100% ya lengo tuliloliweka la kukusanya na pia 100% ya utekelezaji wa miradi yetu ya maendeleo.
Alfred Nkuba na Andrea Paulo ni miongoni mwa madiwani wanaeleza matarajio kwa bajeti hii.
Tumeona matokeo na faida ya kusimamia vyanzo vya mapato. Kwa hiyo tuna imani tutasimamia vyanzo vya mapato. Tuna imani bilioni 4.4 ya mapato ya ndani tutakusanya ili huduma za wananchi zikaweze kutekelezwa.
Kwanza tukusanye hayo matarajio ya fedha zilizoko kwenye bajeti kwa maana ya mapato ya ndani, tuweke nguvu kubwa kwenye kukusanya, lakini pia tunatarajia sasa hasa kwenye fedha za miradi ziende zikafanye miradi, zikatekeleze miradi ambayo tumekusudia.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Igunga tayari kwa kauli moja wamepitisha bajeti hiyo ya mwaka 2023/2024. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.